إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، ولا نوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، فاتقوا الله أيها الناس، فإنها خير الوصية في كل وقت وفي كل حال. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اتق الله حيثما كنت، ليس هناك شيء أفضل من الوصية بها. Ndugu zangu katika iman, ninakuhusieni kumcha Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtii yeye. Jueni na tambueni kumcha Allah tabaraka wa taala ndiyo usia ulio bora katika kila wakati watu kuhusiana usia huu, na katika kila hali watu kuhusiana usia huu, kwani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia muogopeni Allah popote mtakapokuwa. Hakuna kitu kilicho bora kwa wana wa Adamu kuhusiana kama kumcha Allah tabaraka wa taala. Tumcheni Allah tabaraka wa taala kwa kutenda yalo mema na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Ibadullah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, hadithuna alyawm an dhanbin adhimin wa jarimin khatirin. Khutba yetu leo itakuwa ikikumbushia kutokana na dhambi kubwa ambayo wengi tumeghafilika nayo, tunaishi tukiitenda, na ni jarima ya hatari sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Dhambi hii ndugu zangu, yaakulu lhasanati wa yajlibu lwailati, inakula sana mema ya watu na inaingiza magomvi kwa kiasi kikubwa baina ya watu. Yurithu aladawat washahna waluququ wa yusabbibu alqati'a, bali dhambi hii inasababisha watu kuishi katika kufanyiana, kutendeana maovu, lakini hata kukatana udugu. Innahu Ya ibadallah, hakika yake dhambi hii yenye waja wa Allah tabaraka wa taala si nyingine bali ni adhulmu, ni dhulma. Dhulma ndugu zangu, maana yake ni mujawazatul hududi allati sharaaha Allahu azza wa jalla, ni mwanadamu kuishi katika hii dunia hali ya kuwa amechupa, amevuka mipaka ya kisheria aliyowekewa na Allah tabaraka wa taala. Lakini pia maana nyingine ya dhulma huwa taaddi wa tatawulu ala sharai llahi wa rasuli, ni kuchupa mipaka na kuziendea mbele sheria za Allah, kadhalika sheria za mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa ala huquqi al-akharina, lakini pia muda mwingine kuziendea mbele haki za wanadamu wengine. Adh-dhulmu min adh-dhunubi al-idham, dhulma ndugu zangu ni katika madhambi makubwa, walkabair, na ni katika madhambi yanayoweza muangamiza mtu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Idha dammara sahibuhu bidhulmi, mtendaji wa dhulma anapodumu katika hali ya kutenda dhulma, yufsidu alaihi amra, huwa ni sababu ya kuharibika mambo ya mtu huyu. Wayughayiru alaihi ahwala, na humbadilisha hali yake, anatoka katika hali ya kuwa ni mja mwema na kuwa ni mja muovu, mja mbaya ambaye moyo wake unakosa huruma kwa wenzake, afadhali ya wanyama. Fatazulu bihi ni'am, ikawa sababu kwa mtenda dhulma kuondokewa na neema mbalimbali ambazo Allah tabaraka wa taala alikwisha mneemesha. Watanzilu bihi niqam, na ikawa ni sababu ya kuangukiwa, ya kudondokewa, ya kufikwa na mabalaa na mabaya mbalimbali ambayo Allah tabaraka wa taala huyateremsha kwa waja wake. Wayudrikuhu shu'umuhu wa uqubatuhu fi dunya wal akhirah, na huwa ni sababu ya dhalim anapoishi katika maisha ya kutenda dhulma, akadumu katika hali ya kutenda dhulma, kuonja ubaya wa dhulma, adhabu za dhulma katika maisha haya ya dunia, hali ya kuwa akisubiriwa kesho yaumul qiyama mbele yake Allah tabaraka wa taala. Waliajli kathrati madhari dhulmi, na kwa sababu ya kukithiri madhara ya dhulma, kwamba dhulma ni jambo ambalo mwanadamu akishikamana nalo huwa ametenda jambo linalosababisha madhara makubwa baina ya wanadamu wenzi wake. Haramahu Allahu baina ibadi, ikawa ndiyo sababu ya Allah tabaraka wa taala kuiharamisha dhulma baina ya waja wake, kati ya mtu na mtu, kati ya watu na watu. Lakini si hivyo, kama haramahu ala nafsihi, kama alivyoiharamisha pia yeye mwenyewe Allah dhulma katika nafsi yake. Akasema Allah katika hadithi al-Qudsi iliyothibiti ndani ya Sahihi Muslim, anasema ya ibadi inni haramtu dhulma, enyi waja wangu, hakika yangu mimi nimeharamisha kwenu ninyi dhulma. Dhulma hii niliyoiharamisha ala nafsi, juu ya nafsi yangu mimi mwenyewe. Wajaaltuhu bainakum muharraman, na nimeijalia baina yenu katika maisha ya dunia mnayoishi nayo kuwa ni jambo la haramu lisilofaa kutendwa na yeyote miongoni mwenu. Allah mtukufu akasema fala tadhalamu, basi msiishi katika maisha haya ya dunia hali ya kuwa mkidhulumiana. Wama dhahara dhulmu baina qaumin illa kana sababan fi halakihim. Ndugu zangu, dhulma haijawahi dhihiri, haijawahi tokezea kati ya watu, ila huwa ni sababu watu hao kuhalikishwa. Haiwezi ikachomoza katika moyo wa mtu, ila huwa ni sababu ya mtu huyo kuhalikishwa na Allah tabaraka wa taala.
Kama Allah mtukufu anavyotuambia katika Qur'ani surati Hud aya ya 102, wakadhalika akhdhu rabbika, na hivyo ndivyo anavyoadhibu anavyoangamiza Mola wako. Allah tabaraka wa taala anaangamiza watu idha akhadha alqura wa hiya dhalimatun, pindi anapoangamiza mji. Na hii ni kwa sababu watu wake wameishi katika maisha ya kutenda dhulma mbalimbali walizokatazwa na Allah tabaraka wa taala. Allah anasema inna akhdhahu alimun shadidun, hakika ya adhabu za Allah, hakika ya maangamizi ya Allah yanayotokana na kuangamiza watu waliotenda dhulma katika hii dunia, maangamizi yake Allah tabaraka wa taala huwa ni yenye machungu tena yaliyo makali, yenye mateso ya kiasi kikubwa. Wadhalimu ayuha alahibba la yuhibbuhu Allah, mwanadamu anayeishi katika hii dunia akitenda dhulma, mtu huyu kwanza kabisa hapendwi na Allah tabaraka wa taala. Lakini si hivyo, wala yahdihi, na wala Allah hamuongoi mtu huyu, wala yaghfiru lahu, na wala Allah tabaraka wa taala hamsamehi makosa yake, illa idha shaa rabbuna tabaraka wa taala, isipokuwa kwa anayemtaka Allah subhanahu wa taala. Bal innahu mahrumun min alfalahi fi dunya wal akhirah, dhalim ameharamishiwa, imekuwa ni haramu kwake yeye kupata mafanikio katika maisha ya dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Taamal ma'i fi qauli llahi ta'ala, zingatia pamoja nami ndugu yangu katika kauli ya Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia 57 suratu Al-Imran, wallahu la yuhibbu dhalimin, na kwa hakika Allah hawapendi madhalim. Ukiishi ukitenda dhulma, tambua mapenzi ya Allah hayako pamoja na wewe. Lakini Allah akasema Al-Baqara 258, wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimina, na Allah hawaongozi watu wanaoishi katika maisha ya dunia hali ya kuwa wakiwa ni madhalimu, hawaongoi. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema Al-An'am 21, innahu la yuflihu dhalimun, hakika yake Allah tabaraka wa taala hawawezeshi kuwa ni wenye kufaulu madhalim katika maisha haya ya dunia. Bali Allah anasema 168 Suratu Nisa, innal ladhina kafaru wa dhalamu, hakika ya wale wanaoishi katika hii dunia hali ya kuwa wamemkufuru Allah tabaraka wa taala, lakini si wamemkufuru Allah peke yake, wakaishi hali ya kuwa wakifanya dhulma, wakiwa ni madhalim. Allah anasema lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah hawasamehi watu hawa. Kafiri anayeishi katika hii dunia hali ya kumkufuru Allah tabaraka wa taala, dhalimu anayeishi katika hii dunia hali ya kuwa akitenda dhulma, hawezi upata msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Wala liyahdiyahum tariqa, wala Allah hawaongoi katika njia iliyo sawa sawa, illa tariqa jahannama, isipokuwa Allah huwaelekeza makafiri, huwaelekeza madhalim katika njia ya moto wa jahannam, khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, na kwa hakika hilo juu ya Allah tabaraka wa taala ni tendo rahisi na jepesi kabisa. Chungu nzima ya aya hizi zinatuthibitishia dhalim hapendwi na Allah, dhalim hawezeshi kuwa ni mwenye kufaulu katika maisha ya dunia, dhalim haongozwi na Allah tabaraka wa taala, dhalim hasamehewi na Allah subhanahu wa taala. Dhalim ni yule anayeishi katika dunia akivuka mipaka ya kisheria aliyowekewa na Allah tabaraka wa taala au iliyowekwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, au anavuka mipaka katika haki za wanadamu wenzi wake katika maisha ya dunia. Kisicho chake akapora, akanyang'anya kwa njia zozote, kwa nguvu, kwa kutumia khadaa, utapeli na yanayofanana na hivyo. Ndugu zangu katika imani, La yadhunanna ahadun anna dhulmahu lilibadi bidharbin au sabbin au shatmin, asidhanie yeyote katika waja, yeyote katika wanadamu, sawasawa awe ni mwanadamu wa kawaida katika jamii, au awe ni kiongozi, au awe ni mfalme, au awe ni mtawala, au awe ni tajiri, au awe ni maskini, asidhani dhulma yake katika maisha haya ya dunia kwa kumpiga mtu, kumtukana mtu, kumshutumu mtu, au akli mali bilbatil, au kula mali za watu kwa njia ya batil, au hatki irdin, au safki damin, au kuondosha heshima ya mtu, au kumwaga damu ya mtu, au ghibatin au namima, au mtu kuishi akamteta mtu mwingine, akamsengenya mtu mwingine, au istihzain, au mtu akaishi akadharau mtu mwingine, au sukhuriyatin, au kumcheka kumuona mwingine si lolote si chochote, au jarhin karama, au kuuharibu utukufu wa mtu. Ana cheo katika jamii, watu wanamheshimu, wanamstahi kwa matendo yake na muonekano alionao. Akaja mtu kwa chuki zake akapandikiza ya uongo, akazusha huyu hivi huyu vile, ili watu washindwe mheshimu mtu yule, ukaondoka utukufu wa mtu yule kwa watu kwa sababu ya tuhuma za kuzingiziwa na yanayofanana na hayo. Asidhania anayeishi akitenda dhulma za namna hii kwamba mambo haya yataondoka tu halafu hakutokuwa na lolote. Sayadhiu wa yadhhabu duna hisabin wala iqabi, kwamba haya yataondoka, hayatoleta adhabu kwake wala mateso kwake. Kalla wallahi, si hivyo, mimi naapa kwa Allah tabaraka wa taala. Bal la budda lidhalimi walmadhlumi min alwuqufi baina yaday llahi azza wa jalla, hakuna budi kati ya yule anayedhulumu na anayedhulumiwa, iko siku watasimama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wakisimama mbele ya Allah, liyahkuma bainahum biladli, ili Allah apate hukumu baina yao kwa uadilifu, kwa haki, kwa ukweli. Dhalika alyaumi alladhi la dhulma fihi wala wasitatan wala jah, siku hiyo ndiyo siku ambayo hakuna mja kudhulumiwa wala hakuna mtu anaweza akaleta mtu kati. Leo wewe unafanya uovu, unafanya dhulma, unanyang'anya, unapora, unafanya hivi, ukipelekwa katika vyombo vya mahakama unaanza kutafuta wasita, nina mkubwa fulani najuana naye, aingilie jambo hili lipate kuisha na yanayofanana na haya. Kwa Allah tabaraka wa taala hakuna hili, haya hayapo kwa Allah tabaraka wa taala. Bali si hivyo, kwa Allah subhanahu wa taala hakuna rushwa. Pengine utahonga ili kile ulichodhulumu uendelee kupata haki isiyokuwa yako, na yule mwenye haki anyang'anywe. Kwa Allah hakuna hili. Wala ushahidi wa uongo. Unaweza ukasema mimi nina pesa, nitachukua mwanasheria, nitampeleka mahakamani, atasimama, atatetea, kwa sababu huyu hana uwezo wa kuweka wanasheria, hawezi kuongea, atashindwa na mwanasheria, mimi nitaondoka kidedea, nitakuwa nimeshinda. Kwa Allah tabaraka wa taala yote haya hakuna. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Suratul Hajji, Allahu yahkumu bainakum yawma alqiyama fima kuntum fihi takhtalifun, Allah atahukumu baina yenu siku ya Kiyama katika yale ambayo ninyi mmetofautiana kwayo. Hakuna kitu mtu atapunjwa kwa vile alivyofanya katika dhulma za kudhulumu waja wenzake. Bali si hivyo ndugu zangu, inna dhulma muharramun fi kulli shay'in wa likulli insani. Dhulma ndugu zangu ni tendo lililoharamishwa na Allah tabaraka wa taala kwa namna yeyote ile na kwa binadamu wa aina yeyote yule. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah mrehemu, anasema walihadha kana aladlu amran wajiban fi kulli shay'in wa ala kulli ahadin, na kwa hivyo imekuwa suala la uadilifu ni jambo la lazima, ni jambo la wajibu kwa kila kitu na kwa kila yeyote katika binadamu. Kila unachokifanya kifanye kwa uadilifu, Na unapohukumu kwa namna yeyote kwa waja wenzako, tenda kwa uadilifu. Wadhulmu muharraman fi kulli shay'in wa likulli ahadin. Anasema Sheikhul Islam, na dhulma ni tendo lililoharamishwa na Allah tabaraka wa taala kwa kila jambo na kwa kila yeyote katika waja wa Allah tabaraka wa taala. Fala yahillu dhulmu ahadin asla, haiwi halali mja kudhulumu mja mwenzake kwa namna yeyote ile. Hii ni asili itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawaun kana musliman au kafira, sawasawa unayemdhulumu awe Muislamu kumdhulumu ni haram, awe si Muislamu kumdhulumu pia ni haram. Akaleta istidlali ya aya ya Allah tabaraka wa taala, Al-Maida aya ya 8, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kunu qawamina lillahi, kuweni ni wenye nguvu wa imani, wenye nguvu wa kusimamia haki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, shuhadaa bilqisti, muwe ni mashahidi wa kweli wa uadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, na wala isikuchukueni sababu ya kuwachukia kwenu watu, kutowapenda kwenu watu, ima kwa sababu ya imani zao au kwa sababu ya uovu wao, ndio eti msiwafanyie uadilifu. Hapana. Mtu aliyesimama mbele yako awe Muislamu mwenzako, awe si Muislamu, awe mwema asiwe mwema, katika jambo linalohusiana na haki yake mfanyie uadilifu. Maneno ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema i'dilu, wafanyieni uadilifu, huwa aqrabu litaqwa, kufanya kwenu uadilifu kwa watu mnaowachukia, kwa watu msiowapenda, ndiyo sababu ya ukaribifu wenu wa kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika iman, asalullaha taala an yujannibana dhulma, ninamuomba Allah mtukufu atuweke mbali na dhulma na atuzuie na atukinge na shari za madhalim. Na siku zote Allah subhanahu wa taala yeye ndiye mbora wa wenye kuombwa na hakuna mwingine ambaye sisi tuna haki ya kumwomba isipokuwa yeye. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Khutba yetu leo inatukumbusha kutokana na dhambi kubwa iliyotawala katika maisha ya wengi katika Waislamu leo, ya wengi katika wanadamu leo, na si nyingine bali ni dhambi ya dhulma ambayo tumeiona inakula mema ya watu na inasababisha uadui baina ya watu. Allah tabaraka wa taala hampendi mtu dhalim. Allah subhanahu wa taala hamuongozi mtu dhalim. Allah subhanahu wa taala hamsamehi mtu dhalim. Allah subhanahu wa taala hamwezeshi dhalim kuwa ni mwenye kufanikiwa duniani kadhalika kesho yaumul qiyama. Ndugu zangu, inna Allah subhanahu wa taala tawaada dhalimina biadhabin alim fi ddaraini wa huwa azau lmadhlumin. Allah subhanahu wa taala ameweka ahadi ngumu, ahadi nzito, ahadi mbaya ya mateso kwa madhalim duniani kadhalika kesho yaumul qiyama. Na adhabu hizi za madhalim zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio ombolezo la matanga kwa wale waliodhulumiwa. Wanapokaa wakawaona waliowadhulumu, Allah amewateremshia adhabu, anawatesa kwa namna mbalimbali, wanakaa wao kuomboleza dhulma walizofanyiwa na madhalimu hao. Ukitazama toka Allah tabaraka wa taala akituma mitume mbalimbali kutoka kwa Nabii Allahi Adam alayhi salam, kina Nuhu, Ibrahimu, Musa aliyefanyiwa dhulma na Banu Israil, na dhalimu miongoni mwa madhalim waliopata ishi katika hii dunia, Firauni laanatullahi alayhi. Mwisho wa siku Allah anamsalimisha Musa na watu wake kutoka katika kina cha maji kilicho kikubwa dhidi ya maangamizi yanayopelekea umauti kwa Firauni laanatullahi alayhi. Allah anapoangamiza madhalim waliodhulumiwa huwa wanaomboleza, na Allah subhanahu wa ta'ala maangamizi yake Kwa watu walioishi katika maisha ya kudhulumu katika hii dunia, huwa hayasubirii kesho yaumul qiyama, huanzia katika maisha haya ya dunia. Asiishi mtu akifanya dhulma akaona anakwenda anakwenda kwamba Allah amemsahau, Allah hamuoni. La, ni wangapi walioishi katika maisha ya dhulma kwenye hii dunia na leo wanaishi kwa mateso, lakini si kwa mateso, wengine hata wameondoka katika hii dunia katika namna ya fedheha iliyo kubwa. Haya ni maangamizi ya Allah tabaraka wa taala kutokana na dhulma walizoishi nazo katika hii dunia. Lakini tutambue na tuelewe, miongoni mwa mambo ya mwanzo ambayo Allah tabaraka wa taala anayeteremsha kama ni maafa, ni maangamizi, ni adhabu kwa madhalimu katika maisha ya baada ya kuondoka katika hii dunia. Allah anasema katika surati Ghafir aya ya 52, yauma la yanfa'u dhalimina ma'dhiratuhum wala humul la'natu wala hum su'ud dar. Siku ya Kiyama ni siku ambayo hayatowafaa madhalim waliodhulumu katika maisha ya dunia nyudhuru zao, utetezi wao mbalimbali watakaoenda nao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati wao wakileta sababu mbalimbali kwamba Rabbi, nilifanya hivi kwa sababu ilikuwa hivi, kwa sababu ilikuwa vile. Ndio muda huo Allah tabaraka wa taala anasema wala humul la'natu wala humus su'ud dar, wana wao laana, wanawekwa mbali na rehma za Allah, lakini pia wana mafikio yaliyo mabaya sana mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, thumma inna hadha dhalim lan yakuna lahu yawma alqiyama nasirun wala shafi'un wala hamimun. Dhalim siku ya Kiyama katu kamwe hawezi kuwa na mwenye kumnusuru na mwenye kumwombea, wala hawezi kuwa na rafiki dhalim. Wanadamu wote watakuwa ni maadui zake. Fayuhramu dhulmatu min shafaati imami lmursalina wa shafaati man yadhani llahu fi shafaa min ibadi. Itakuwa ni haramu kwa mtu aliyeishi maisha ya dhulma katika hii dunia kuombewa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wala yeyote atakayepewa idhini na Allah tabaraka wa taala ya kuombea. Allah anasema katika suratu Ghafir aya ya 18, ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta, hawatokuwa na madhalim marafiki wala waombezi watakaowatii kukubali uombezi wao, kukubali urafiki wao, watajitenga nao. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala 270 suratul Baqara, wama lidhalimina min ansarin, na hawatokuwa madhalim na watu wa kuwanusuru na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Wa mimma yusibu dhalimina yauma alqiyama aidha, na miongoni mwa mambo ambayo yatawapata madhalim siku ya Kiyama vile vile, ndugu zangu, alhasaratu wannadam, ni hasara na majuto, majuto ambayo hayana faida, na watalia na hasara ambayo hawawezi jikomboa wakapata muda wa kurudi tenda yale ambayo yataondosha hasara hii mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa taala anasema katika surati Yunus aya ya 54, walau anna likulli nafsin dhalamat ma fil ardi laftadat bihi wa asarru nadama, na lau hakika ya kila nafsi itaishi katika maisha haya ya dunia ikitenda dhulma ima yenyewe au kutendea nafsi za waja wenzi wake, halafu ikatafuta kitu cha kuweka fidia kwa dhulma iliyotenda, hakuna fidia ambayo aweza ipata ya kufidia dhulma alizofanyia waja wenzi wake. Wa asarru nadamata lamma ra'au ladhab, kitakachotokea kwa dhalimu huyu ni majuto pale ambapo ataoneshwa adhabu za Allah tabaraka wa taala kutokana na dhulma aliyoishi nayo katika maisha haya ya dunia. Wa qudhiya bainahum bilqisti, na kwa hakika patahukumiwa baina yao kwa uadilifu, kwa usawa. Mema aliyoyafanya, aliyefanya mema atalipwa mema, na aliyefanya dhulma atalipwa dhulma. Wa hum la yudhlamun, na waja siku hiyo mbele yake Allah tabaraka wa taala hawatodhulumiwa.
Ndugu zangu katika imani, taamalu ayuha alikhwa, zingatieni ndugu zangu katika imani. Fi dhalika dhalim indama yuhitu bihi khusumauhu yauma alqiyama, zingatieni kwa mtu aliyeishi katika maisha ya kutenda dhulma katika hii dunia, siku ya Kiyama atakapozungurukwa na wabaya wake, atakapozungurukwa na wale aliowadhulumu katika maisha haya ya dunia, kullu yuridu akhdha haqihi minhu, kila mmoja katika hao waliomzunguruka atakuwa akitaka kuchukua haki yake aliyemdhulumu katika maisha ya dunia. Fahadha yamsiku yadahu, anakuja huyu anakamata mkono wake, huyu hafai kwenda peponi, huyu aliishi katika dunia akifanya uovu, akidhulumu, akitenda yasiyofaa. Wanashtaki watu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Wa hadha yaqulu, na mwingine anasema dhalamani faghashani, ewe Allah, huyu mja anaenda peponi, lakini huyu mimi alinidhulumu akanifanyia ghushi, ikawa sababu ya kuniuzia kisichofaa, kisicho na sifa na yanayofanana na hayo, akala pesa zangu katika njia ya batil. Atakuja mwingine, wadhaka yakulu, na mwingine anasema dhalamani fakhadaani, huyu Allah alinidhulumu mimi akanikhadaa, akanifanyia utapeli, akachukua haki yangu. Wangapi wanaoishi katika hii dunia wanatapeli wenzi wao pesa, wanatapeli wenzi wao mali, wanatapeli wenzi wao majumba, wanatapeli wenzi wao ardhi na yanayofanana na haya. Wangapi? Yaumul Qiyama, pengine unahisi umeondoka kwenye hii dunia, umeshinda, hata mmepelekana kwenye mahakama za kidunia ukaondoka kidedea, lakini yaumul qiyama kwenye mahakama ya uadilifu unasubiriwa, utailipa, hakuna namna nyingine. Huyu aliyefanyiwa khadaa, aliyetapeliwa akiondoka, wadhaka yakulu, anakuja mwingine anasema dhalamani faakala mali bilbatil, ya Rabbi, huyu mimi alinidhulumu, akala mali yangu duniani kwa batil, pasina haki. Akiondoka huyu, anakuja mwingine anasema dhalamani faktabi, huyu Allah mimi alinidhulumu. Alinidhulumu katika lipi? Aliniteta mimi huyu, akanisengenya. Mwingine anakuja anasema kwa Allah tabaraka wa taala, kadhaba alayya ya Allah, huyu mimi alinidhulumu kwa kuniongopea, alinipa sifa mbaya, sifa nisizostahiki, lengo ni kunipaka matope tu, niharibu sifa yangu, niharibu heshima yangu mbele ya waja. Na watu wanaharibiana kwenye kazi, anapeleka mtu maneno uchochezi kwa bosi, kwa mkubwa wa kazi, mpaka mtu ananuka, anafukuzwa kazi, anakosa kazi. Wanadhulumiana watu kwa kuongopeana, kwa kupeana sifa za uongo kwenye kugombea matenda. Anakuja huyu na mwingine, zinakuja maneno huyu hivi, huyu vile, huyu vile, inakuwa ni sababu ya mtu kukosa kazi. Yaumul Qiyama, Allah tabaraka wa taala anamlipa kila aliyedhulumiwa na huyu mja. Hawa wote wanachukua haki zao. Aliyetetwa, aliyefanyiwa utesi analipwa. Hakuna malipo ya pesa, malipo ni mema ya huyu dhalim ndio anapewa yule aliyefanyiwa utesi. Malipo ya aliyesengenywa yanachukuliwa mema ya dhalim analipwa. Anakuja mwingine ndio aliliwa mali yake kwa batil, inachukuliwa mema ya huyu dhalim anapewa. Bado watu wanakuja, wengine ni watu wa karibu, inafikia hata anakuja mke pia, mke naye anakuja shtaki kwa Allah tabaraka wa taala, anamwambia dhalamani fi nifqa, ewe Allah, huyu alikuwa mume wangu duniani akanidhulumu mimi katika matumizi ndani ya nyumba, alinidhulumu, walam yuhsin ashrati, na wala hakuwa ni mtu mwenye kuishi maisha mazuri na mimi. Alikuwa ni mwanamume akiingia ndani uso umekunjamana, hasira ndiyo nyingi kwake, Akiwa nje na wanaume wenzake anacheka sana, akiingia ndani ya nyumba ananipiga mpaka ananipasua. Wangapi katika waume ambao wametia ngeo katika nyuso za wake zao, wametia ngeo katika miili ya wake zao. Huyu Rabbi mimi alinidhulumu. Mwingine anakuja situkua alipunja matumizi ya mke wake, lakini anakuja mbele ya Allah tabaraka wa taala akiwa duniani aliishi na wake wawili na wake watatu na wake wanne. Mke anafikia kumwambia Allah subhanahu wa taala, alinidhulumu huyu. Kwa nini alinidhulumu? Falam yahdil baina zawjati al-ukhra, hakufanya uadilifu kati yangu mimi na mke wake mwingine. Aliegemea sana kule, ikawa analala siku 5 kule kwangu, anakuja lala siku 2. Sawa, analala siku 2 kule na huku siku 2, lakini huku anakuja saa 6 usiku, alfajiri anaondoka, kule anakwenda anashinda kutwa nzima. Hata muda wa zamu yangu anaupeleka kule. Tunaishi na watu tunaona raha, tunaishi na watu tunajisahau, tunaona haya ni ya kawaida, lakini ni dhulma ndugu zangu, inayokula na kuangamiza mema ya watu. Akiondoka mke, mume naye anakuja anamwambia Allah, asatni zaujati wa nashazat alayya, ewe Allah, huyu mke wangu duniani aliniasi mimi, akawa muovu kwangu, hakunitii, hakuongea na mimi kwa kushusha sauti yake chini. Nikitoka na yeye anatoka, nikimzuia asitoke hali ya kuwa hajajistiri anatoka akiwa uchi. Akiwa na mimi ndani ya nyumba haweki vipodozi, haweki lipustiki, haweki wanja. Anapotoka kwenda sokoni, uwanja mwingi, lipustiki nyingi na yanayofanana na hayo. Mume naye anashtaki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala, yale mema yote ya dhalimu yameishia kulipwa wale waliodhulumiwa katika maisha haya ya dunia. Na huu ndio uadilifu wa Allah tabaraka wa taala ambao yeye anausema katika suratu Ghafir, alyawma yujza kullu nafsin bima kasabat la dhulma alyawm. Siku ya Kiyama ndiyo siku ambayo kila nafsi italipwa kutokana na yale iliyoyachuma katika maisha ya dunia, na siku hiyo hakuna dhulma baina ya waja. Aishakosa mtu mema yake yote yamepukutika, wamelipwa aliyowadhulumu katika maisha ya dunia. Anakwenda wapi mtu huyu? Mtu huyu hana sehemu ya kwenda zaidi ya kwenda motoni. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema suratu 7:42, wanaqulu lilladhina dhalamu, na tunasema kuwaambia wale walioishi katika maisha ya dunia wakitenda dhulma, dhuqu adhaba nnari allati kuntum tukadhibuna, onjeni onjeni ukali wa mateso ya moto wa Jahannam ambayo duniani mlikuwa mnaukadhibisha, mkajigamba, mkadhulumu kwa sababu ya nguvu zenu, kwa sababu ya akili zenu mkahadaa watu, kwa sababu ya elimu zenu mkaongeza masifuri yasiyo na faida, mkasimamisha kesi, mkaiba, mkapora haki za watu kwa ushahidi wa uongo, kwa sababu mnajua sheria zenu za uongo za dunia. Mlikadhibisha, hamkujua kwamba iko siku mtarudi kwetu na mtalipwa kwa dhulma mlizokuwa mnazifanya. Anabakia mtu kuwa ni muflis mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya moto wa Jahannam, la yamutuna fiha wala yuhyuna, hawafi humo madhalim katika moto wa Jahannam, wala hawaondokewi na uhai. Ya Rabbi, tunakuomba utulinde, utukinge na utuweke mbali na dhulma. Dhulma ndugu zangu zina aina ngapi? Kuna aina ngapi ya dhulma?
Biidhnillahi lkarim ni khutba yetu insha Allah katika wiki au Ijumaa ijayo insha Allah. Tunamwomba Allah atupe uhai ulio na kheri na sisi na atufikishe katika Ijumaa ya wiki ijayo, ili tuweze kuja jua na kutambua kuwa dhulma hii ambayo Allah tabaraka wa taala ameisema kwa ubaya imegawanyika katika aina ngapi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba' wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir li ahli al-qubur المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام والجنون وسيء الأسقام. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.